Watu wengi wanaleta ubishi katika tozo la shilingi 100 ya mafuta, lakini shilingi 100 hiyo ni kwa muono wa serikali kwamba pesa hiyo shilingi 100 ni kwa kusaidia kujenga barabara za vijijini, kwa kusaidia TARURA kuweza kujenga barabara za vijijini. Unajua kuna propaganda za kisiasa, watu wasichukulie siasa, watu wachukulie plani za ujenzi wa nchi yetu. Hiyo shilingi 100 inapongezeka kwa ajili ya ujenzi wa barabara za vijijini ni faida kwa watu wote, sio kwa mtu mmoja. Kwa hiyo wasibeze kwa mambo ya kisiasa.
Tozo katika miamala ya simu ni kama kodi nyingine ambayo hela hiyo ambayo inapatikana ndio inayoleta maendeleo katika nchi. Kodi ndio inayoboresha miundombinu. Kodi hiyo hiyo inasaidia watoto zetu wanapata shule. Kodi hiyo hiyo inajenga vituo vya afya. Kodi hiyo hiyo inajenga barabara. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana mwananchi kulipa kodi, kwa sababu kodi ndio inayoleta maendeleo katika nchi.
Nataka nizungumzie umuhimu wa tozo zilizoongezwa katika sehemu tofauti kama miamala ya mitandao ya simu katika kutoa na kuweka pesa. Kikubwa kwamba Watanzania wengi tumewahi sana kuhamaki, lakini kikubwa tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona fursa nyingine. Ni fursa kubwa sana kuongeza tozo kwa sababu nchi zote zilizoendelea kiuchumi zina uchumi mkubwa unatokana na amani ya nchi pamoja na kodi za wananchi wa nchi husika. Kwa maana hiyo umuhimu wa kodi unachangia sana kuinua uchumi. Kwa maana hiyo tujue kabisa sisi kama Watanzania ambao tunapambania nchi yetu na tunatamani siku moja nchi yetu ina uchumi wa juu, tutoke katika huu uchumi wa kati, lazima tulipe kodi. Na pesa zinazoongezeka au asilimia zilizoongezeka katika tozo haziendi bure wala hazipotei. Hizi hizi ndo zinakuja katika kurekebisha magofu ya madarasa, zinakuja kuongeza madawa mahospitalini, vitanda. Hizi hizi ndo zinakuja kutujengea viwanja vya michezo, na tunatambua michezo ni ajira. Kwa maana hiyo ni wataki wa Tanzania, mimi pamoja na wao ambao wananisikiliza muda huu, tuungane na Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono, tumpe nguvu katika hili alilolianza, asiishie njiani, azidi kuona fursa zingine tofauti tofauti.
Kweli tumeona serikali juzi kwenye bajeti mpya imeongeza miamala katika tozo za simu, kwenye miamala ya simu wameongeza tozo. Kwa sababu ambazo zimetolewa na serikali ni sababu ambazo kimsingi sisi kama wananchi tukizisikiliza ni za msingi. Ni za msingi kwa sababu tunajua nchi yote kwanza ili iendelee lazima kuwe na makusanyo mengi au makubwa ya kodi. Sasa tunapataje kodi? Lazima tujaribu kuangalia vyanzo vingi vya mapato. Kwa serikali yetu imekuwa ikitumia sehemu tofauti tofauti kupata mapato, lakini kwa sasa wameona ni vyema waje katika tozo za miamala ambazo asilimia kubwa Tanzania tumekuwa tukifanya miamala hii ya hela kwenye simu. Kwa hiyo ni njia fulani ambayo itaweza kufanya ipatikane pesa ya kutosha kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi. Tunajua serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba elimu bure inaendelea, lakini pia serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba miundombinu ya hii nchi inaendelea kuwa sawa sawa, lakini pia ina jukumu la kuhakikisha kwamba afya ya Watanzania inakaa vizuri. Lakini hivyo vitu vyote kuwe na pesa ambayo itaweza kusimamia mambo yote. Sasa pesa maana yake ni vyanzo vya pesa. Kwa hiyo serikali kwa muono wake kwa sasa imeona kwamba sisi Watanzania ambao tunafanya miamala tuchangie maendeleo ya nchi yetu. Na hakuna nchi inayoendelea bila kodi, na nchi yote inajengwa na wananchi. Kwa hiyo sisi Watanzania tumekubaliana na hilo na tunaona ni njia moja nzuri ya kutufanya baada ya muda fulani tutoke katika hali fulani hii ya umaskini na kuweza kupiga hatua. Tumeshuhudia kwamba serikali sasa hivi inatoa hata mikopo ya vijana kwa vijana na kina mama. Yote hiyo ni katika makusanyo ya kodi. Kwa hiyo ikiendelea kukusanya, maana yake watu wataendelea kupata hela, lakini pia na maendeleo yataendelea kuwepo kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu.
Kodi imeongezwa ni shilingi 100 tu kwa ajili ya mafuta, na watu waendelee kulipa kodi Ili kuendeleza maendeleo ya nchi yetu kwa ajili ya kuendeleza barabara za vijijini. Watu wasipotoshwe kuhusu hilo, kusema kwamba mafuta yamepanda, watu wanadanganywa, lakini mafuta yamepandishwa bei ni shilingi 100 tu kwa ajili ya maendeleo ya barabara ya vijijini.
Shilingi 100 iliyoongezwa kwenye mafuta ni kodi kama kodi nyingine. Ni sana sana inatusaidia kwenye kutengeneza barabara hasa hasa za vijijini. Wale wenzetu wasiokuwa na barabara vijijini mpaka kupata mahospitali kwao ni nini? Ni tabu. Kwa hiyo serikali imeongeza shilingi 100 kwenye mafuta.
Tukizungumzia kuhusu ishu hii ya mafuta, yamezuka maneno mengi sana kuhusu kwamba kodi ya mafuta imeongezeka. Ni kiasi kidogo sana kilichoongezeka, lakini kwa upande wa serikali ni kinaingia kwa upande wa kodi. Kwa ile shilingi 100 iliongezeka kwenye hayo mafuta, mi naona inasaidia kwa upande mwingine. Unaingia kwenye kodi ya serikali kwa kusaidia barabara hizi, miundombinu kama barabara, inasaidia kujenga mashule. Kuna changamoto nyingi sana mahospitalini, vifaa vya kwenye maabara, tunaona watu wanapata matatizo mengi sana mahospitalini. Kwa katika hiyo shilingi 100, hata kama wakisema serikali waipunguze hiyo shilingi 100 waitoe, still bado mafuta yatakuwa bado yako juu kwa sababu yanatoka nje ya nchi. At least angekupa yanatoka hapa kwenye nchi yetu, ndani ya nchi, ungesema kwamba bei ni ya kawaida kwa sababu yanatoka nje ya nchi. Hata serikali ikisema, ikikaa ikiangalia, waitoe ile shilingi 100 ambayo imeongezeka kwenye yale mafuta, still bado itakuwa bei ni ile ile tu, kwa sababu ile shilingi 100 ikiingia kwenye kodi ya serikali inasaidia miundombinu mbalimbali. Tukiangalia huko mikoani, barabara bado, miundombinu ya barabara bado ni hafifu, watu wanalalamika, barabara bado ni mbovu, madarasa bado ni machache. Mimi naona ni sawa tu kwenye hiyo ishu ya hiyo shilingi 100 kuongezeka kwenye mafuta.
Kwa majina naitwa Deogratias Adolf Kimaro. Tukizungumzia hili swala ambalo limejitokeza sasa hivi kuhusiana na hizi tozo ambazo watu wanazilalamikia. Ya, ni kweli kwa namna moja ama nyingine watu wanaona wanaumia, lakini kuna mahali ambapo zinaenda kusapoti, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa elimu bure. Hii elimu bure itaendeshwa vipi ikiwa kama serikali haitokusanya kodi? Watu wengi wanaona kwamba hili ni tatizo kubwa sana kwao, lakini inaenda kusaidia hasa kwenye sekta ya elimu, kwenye afya vile vile, wamama wajawazito. Sasa hivi imekuwa kidogo mahospitali yanaongezeka. Kwa hiyo hii tozo kabla hamjaanza kuilalamikia, hebu tukae chini tujiulize, hii elimu bure itaendeshwa vipi? Serikali itajiendesha vipi kwa elimu bure wakati kama kodi kama kitu kidogo hiki ambacho kimepanda tunakilalamikia?
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Wapo watu wengi ambao wanaongea huko mitaani kwamba kodi imepanda ya mafuta. Hii yote ni kutokana na miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais anaenda nayo. Tunaona mabarabara mengi yanajengwa huko mtaani, barabara za mitaa ziko nyingi, tunaona kwa macho yetu. Hiyo yote ni kutokana na kodi tunazotoa sisi wananchi. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kuhusiana na hilo. Wala silalamiki kwa chochote kwangu mimi binafsi. Ila nampongeza sana Mheshimiwa Rais na naomba Tanzania wenzangu waache swala kama hili la kulalamika huko mitaani kwamba kodi inapanda kwa kasi, kodi inapanda kwa kasi. Anafanya hivi kwa sababu ya kutuletea maendeleo sisi wa Tanzania. Hilo tu nampongeza Mheshimiwa Rais.
Unajua watu wamekuwa wajanja wajanja sana, wanatudanganya sana sisi ambao hatuna elimu. Upandaji wa mafuta sio Tanzania peke yake, sawa eh? Ni almost Afrika nzima na nchi nzima duniani, isipokuwa Tanzania imeongezeka shilingi 100. Guys, naomba tusikie mara mbili, shilingi 100. Shilingi 100 hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya ongezeko la utengenezaji wa barabara TARURA na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile shilingi 100 yako wewe inapeleka kurekebisha barabara za vijijini guys. Hauoni kama kuna faida? Kwanza nichukue nafasi kumpongeza Rais Samia Suluhu kwa muda wa siku zake 100, sawa, Amefanya mambo mengi sana, amerudisha mambo ya kidiplomasia, uhusiano na nchi nyingine hapa Afrika Mashariki na Kati na hata Afrika kiujumla, lakini pia anapambana namna gani ananyoa uchumi. Serikali yetu ina lengo zuri sana, lengo la kutukuza kiuchumi kutokea hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni swala la uelewa, sio swala la elimu. Kuna watu wana elimu kubwa sana lakini wana miss uelewa. Kwa lazima tuelewe kwamba hiyo tozo ambayo imeongezwa kwa kiwango kidogo sana, ni asilimia chache sana, inaenda kufanya nini? Mimi nafikiri ni kwa lengo zuri tu. Serikali yetu inatupenda sana na aim ni kwa ajili ya kutusaidia kila mmoja, hasa hasa wa ndugu zetu ambao wako vijijini.
Kwa majina anaitwa Musa George Katatula, ni mkurugenzi wa kampuni ya Katatula Leather Product ambayo inajihusisha na utengenezaji na kudesign viatu vya ngozi. Jinsi gani Watanzania wamepokea kwa mshtuko hizi kodi ambazo zimeintroduciwa juzi kati hapa, kodi ya simu kupitia miamala ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na kadhalika. Kwa kawaida nchi yoyote ile ikitaka ifikie maendeleo fulani inahitaji wananchi wake walipe kodi. Serikali inaweza ikawa inabuni vyanzo mbalimbali ili kuweza kutekeleza miradi ambayo imejipangia kupitia wananchi wake kwa kulipa kodi. Asilimia kubwa Watanzania wengi tumekuwa hatuna elimu ya kutosha kuhusu ulipaji wa kodi. Wengi mtu akiongelea kuhusu kodi anajua labda hiyo kodi wanafaidi TRA tu labda na serikali kuu, lakini kodi inayolipwa na Mtanzania moja kwa moja inaweza ikawa ni source, ni chanzo kizuri kwa ajili ya maendeleo ambayo yanapatikanika katika aidha ni kijiji, wilaya na kadhalika. Faida ni nyingi. Hakuna nchi ambayo inaweza ikajiendesha au ikajengwa au ikaleta maendeleo kwa kutumia hela mfukoni au rais ndo akatoa hela yake mfukoni. Rais atafanya maendeleo endapo tu wananchi wake watakuwa wanatoa kodi. Na kodi hiyo ambayo inatolewa sio kwamba inaenda serikali moja kwa moja, ina maana inaanza kujizungusha tu kwa maeneo ambao mpo, ambao mna walipa kodi, mnalipa hiyo kodi, ina maana inakuwa inajizungusha ndani ya eneo lenu na inaenda kufanya maendeleo kama barabara. Tunaona flyover zimejengwa, sio kwamba mheshimiwa alikuwa anatoa hela zake mfukoni, ni kodi ya Watanzania.
Tozo ya mafuta au ongezeko la bei za mafuta, serikali yetu ya Tanzania ikiongozwa chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imeongezwa na serikali shilingi 100 tu, na shilingi 100 hii imeongezwa kutokana na mazingira mazima ya kwenda kuboresha barabara zetu katika vijiji vyetu. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wenzangu, msithubutu kuona kwamba mnapotoshwa. Ni shilingi 100 ndio iliongezeka katika swala zima la mafuta.